Changamoto ya kupatwa na choo kigumu wakati wa haja kubwa ni kwamba hii ni changamoto ambayo inawatesa wanaume wengi mpaka wanawake. Lakini unapopatwa na changamoto hii, maana yake mwisho wa siku jinsi unavyokuwa unatoa choo kigumu, kile choo huwa kinaenda kukwaruza sehemu za haja kubwa na mwisho wa siku unapatwa na kinyama. Kile kinyama kinapoota, maana yake jinsi unavyozidi kutoa choo kigumu, kinyama kile huwa kinaongezeka urefu. Kinapoongezeka urefu, maana yake mwisho wa siku kinatoka mpaka nje. Na watu wengi huwa wanakimbilia kwenye kufanya upasuaji bila kujua chanzo cha tatizo ni nini, kwenda kutibia chanzo cha tatizo. Sasa niko hapa kukuelekeza usiende kukata hicho kinyama kabla haujajua chanzo cha tatizo ni nini. Tumia virutubisho ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe mwanaume au mwanamke ambao umepatwa na changamoto hii, ili uweze kukata changamoto hiyo na hicho kinyama kiweze kuyayuka kiishe moja kwa moja. Niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza.